Jambo na karibu katika TEMEKE wiki hii kutoka hapa TMC TV, tukikuletea habari na matukio yaliyojiri katika manispaa ya Temeke kwa wiki nzima. Mimi ni Sharifa Kabu. Kamati ya fedha na uongozi wa manispaa ya Temeke imefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa katika manispaa hiyo. Kamati hiyo ikiongozwa na naibu meya wa manispaa ya Temeke Mheshimiwa Juma Mkenga ilitembelea na kukagua ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule mbalimbali za sekondari zilizopo hapa Temeke. Wakizungumza baada ya ukaguzi, wajumbe wa kamati walisema wanampongeza mkurugenzi na timu yake kuweza kukamilisha ujenzi wa madarasa kwa wakati, jambo ambalo litawezesha wanafunzi kusoma kwa amani huku wakiwa katika mazingira salama.
Kimsingi naitwa Bernard Mwakembe, ni diwani wa kata ya Mtoni, lakini mjumbe wa kamati ya fedha halmashauri ya manispaa ya Temeke. Actually leo tumefanya ziara ya kutembelea kukagua madarasa 120 ambayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuona umuhimu wa kuboresha madarasa ya shule za sekondari, na ninampongeza pia mkurugenzi wa manispaa ya Temeke pamoja na timu yake. Madarasa yanaridhisha, madarasa yamejengwa kwa wakati na kwa muda mfupi sana. Kwa hii ni kuonesha wazi jinsi gani tunajali elimu, lakini pekee pia nimpongeze mkuu wa mkoa kwa sababu alikuwa akisisitiza mara kwa mara. Tumekuwa na backlog ya wanafunzi lakini madarasa ni machache. Tumekamilisha, sasa hivi watoto wetu watasoma kwa amani katika mazingira salama.
Leo ilikuwa tukagua madarasa kati ya darasa zaidi ya 100 ambayo tunajenga kwa kipindi hiki. Sisi kama madiwani, kamati ya fedha, leo tumekagua shule nyingi, umeona mambo mazuri, maendeleo mazuri, na kimsingi fedha zimetumika vizuri. Hilo ndio la kushukuru Mwenyezi Mungu tu. Lakini pia Temeke tunafanya vizuri sana, nafikiri kuliko maeneo mengi, na watu wanaona hili. Hii kazi imefanyika, kazi kubwa imefanyika kipindi hiki cha awamu ya tano. Hatuna budi kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazosimamia, na sisi tunafanya kazi kama inavyotakiwa.
Halmashauri ya Manispaa ya Temeke imepokea vifaa kinga vya kukabiliana na maambukizi ya COVID-19. Vifaa hivyo vilitolewa na kampuni ya General Petroleum ni pamoja na barakoa, sanitizer na gloves. Makabidhiano ya vifaa hivyo yalifanyika katika ukumbi wa Idi Nyundo uliopo makao makuu ya Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, Hospitali ya Temeke pamoja na Hospitali ya Wilaya Mbagala Zakhem.
Naitwa Alhaji Abdallah Chaurembo, mstahiki meya wa manispaa ya Temeke. Tunao wenzetu, wadau wetu, majirani zetu, kampuni ya General Petroleum ambao kiukweli wameguswa na tatizo linalotukabili la gonjwa hili la corona, na wameamua kuja kutupa support na kuisaidia serikali kwa ujumla. Lakini wao wamelenga kwa watu wa chini zaidi, na ndio kama mvona tumeanza na kuwagaia watendaji wa mitaa, watendaji wa kata pamoja na afisa tofauti tofauti, walinzi katika halmashauri ya manispaa Temeke. Na sasa hivi tupo katika hospitali ya mkoa wa Temeke, Temeke Hospital, na hapa tumegawa zaidi ya pisi 200 za sanitizer, gloves pisi 600 na mask pisi 600. Lakini bado tunaendelea na safari, tutaendelea hospitali ya Mbagala ambapo napo tunaweza tukagawa kiasi hiki hiki cha pisi 200 za sanitizer, gloves 600 pamoja na maski 600. Kwa kweli tuwashukuru sana ndugu zetu hawa, wameguswa sana na wameamua kutusaidia sana.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Usikose kusikiliza kipindi cha TEMEKE wiki hii katika chaneli yetu pendwa TMC TV wiki ijayo.